E bwana, kuna habari mpya hapa kutoka Simba Sport Club kuhusu kiungo mshambuliaji Clatous Chama ambaye Disemba 23 mwaka jana ilitangazwa kuondolewa kwake pamoja na wachezaji wengine katika klabu ya Simba kutokana na utovu wa nidhamu na kwa kutofuata taratibu za kinidhamu za klabu hiyo ikapelekea kusimamishwa. Lakini leo tarehe 2 Februari na kuna taarifa hapa kutoka klabu ya Simba imeandikwa hivi: uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika kwa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichopo mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara na nidhamu ni moja ya tunu za klabu ya Simba. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club tarehe 2 mwezi wa pili 2024. Na taarifa iliyopo hadi sasa ni kwamba Clatous Chama tayari yupo njiani kuelekea Kigoma kwa ajili ya kuungana na wachezaji wenzake wa klabu ya Simba kwa kuivaa timu ya Mashujaa ambapo mchezo huo utachezwa kesho huko Kigoma. Na hata msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally ameposti katika ukurasa wake wa Instagram picha akiwa na Clatous Chama na kuandika hivi: mashine ya kuongea na mashine ya mpira. Akamtagi pale Clatous Chama, tunaelekea Kigoma, dua zenu tufike salama. Basi nafikiri hii itakuwa ni nafasi pekee ya kiungo huyo kuonesha kiwango chake, na ni mchezaji mwenye rekodi nzuri kabisa pale Simba. Kwa hiyo wanasimba mtarajie mambo mazuri. Okay, usiache kusubscribe kwa channel yetu kwa habari na matukio ya kila siku.